Leo unataka kufanya utafiti wa historia ya uhuru wa Tanganyika. Labda nikuulizeni, huu utangulizi niliokupeni haustahili kuwepo? Alikuja mtu hapa anaitwa Kwegi Aggrey, alikuja mwaka 1924. Kwegi Aggrey anatoka Achimota College, Ghana. Ni chuo cha zamani sana Afrika, na wanasema Aggrey ndiyo alikuwa Mwafrika kwanza kupata PhD. Akaja Tanganyika 1924. Kaja pamoja na kamati inaitwa Phillips Commission, wameletwa na Waingereza hapa, governor, kuja kuangalia namna ya kuboresha elimu, nadhani ndio swala mitaala ya Waafrika. Lakini governor alipata fadhaa kwa sababu walikuwa wanakaa, walipangiwa kukaa New Africa Hotel. Hiyo hoteli ilijengwa katika Ujerumani na ndio ilikuwa hoteli maarufu Tanganyika nzima. Akaambiwa hapa bwana halali Mwafrika hapa bwana, nyinyi wengine mtakaa, lakini huyu mtafuteni mahali pengine. Governor akamkaribisha nyumbani kwake, Government House. Zamani Ikulu ikiitwa Government House. Sasa zile nyakati ambazo Dr. Aggrey hana shughuli, akaona kwenda Kariakoo kuwatafuta Waafrika wenzake, ndipo alipokutana na Kleist na akamshauri kuwa aanzishe chama cha Waafrika, African Association. Akamwambia, kwa nini nyinyi hamna chama hapa? Wenzenu wanasema la, wazungu wana European Association, ipo Indian Association wa Asia wako, ipo Arab Association, kisisi. Akasema sasa nyinyi mambo yenu mna vipi? Akasema sisi mambo yetu, anawasilisha missionary mmoja anatoka Minaki Mission, anaitwa Father Gibbons, yeye ndio mwakilishi wetu. Akasema si haki, si haki kama wenzenu wanawakilishwa na watu wao, na nyinyi mna haki vile vile. Sasa kuna vijana wananiambia, Mohamed, sisi tunaposomesha historia ya uhuru wa Tanganyika, historia ya utaifa wa Tanganyika zamani, na ndio mtaala unavyosema ni kuwa, na ndio tulivyofundishwa sisi chuo kikuu, tunasema utaifa kwetu taa tano naundwa. Lakini baada ya kusoma wewe, na hichi kitabu kilitoka mwaka 98, kitoka Kiingereza, bahati mbaya sikuweza kukibeba, siwezi, mabuku yangekuwa mengi, nimeleta vichache. Baada ya kusoma wewe, sisi tunaanza utaifa wa Tanzania pale mwaka 1924 Dr. Aggrey alipokutana na Kleist Sykes Dar es Salaam, na akamshauri aanzishe African Association, na alipofika mwaka 29 akaasisi African Association. Tunaanzia pale, kwa tunatoka 29 na tunakusoma wewe yale ulioelezwa humu ndani. Basi mimi huambia wala bwana unisome mimi, unisome mimi bwana, yale niliyoandika kuanzia mwaka 1924 mpaka inakuja 54 TANU na inaundwa. Yale mimi nimesoma kwenye nyaraka za Sykes, na hizo nyaraka za Sykes kuna dokumenti moja ndio muhimu kupita zote. Hiyo document ni mswada wa kitabu ambao aliandika Kleist mwaka 1949 kabla hajafariki. Ameeleza maisha yake yote kuanzia siku baba yake anatoka Mozambiki akiwa mamluki askari, amekwenda kuchukuliwa na von Wissman kuletwa Tanganyika kuja kusaidia vita dhidi ya Mkwawa na Abushiri bin Salim. Kaandika kila kitu. Kwa hiyo wewe unasema yale ambayo huyo mwenyewe mwasisi wa chama hiki cha African Association amesema, hunisomi mimi. Labda mimi utakuwa unanisoma pale ninapojitahidi labda kufanya uchambuzi. Sasa historia ilikuwepo kabla, haya yalikuwa yasemwa, na naamini nyinyi hamyajui majina ya walioasisi African Association, na mtizame nafasi ya Waislamu ikoje. African Association imeanzishwa mwaka 1929 nyumbani kwa Cecil Matola. Cecil Matola alikuwa mwalimu wa shule Miao huyu. Yeye alichaguliwa kuwa president. Kleist Sykes alikuwa secretary. Kama mna kalamu andikeni ya majina, hamwezi kuyaona mahali popote, na mkisema muhifadhi mtakuwa sengine mtasahau. Mzee bin Sudi, huyu Mzee bin Sudi ana historia nzuri sana. Mzee bin Sudi amezaliwa mwaka 1896. Mzee wa Kimanyema huyo. Amekufa 1972. Angalia Mwenyezi Mungu, Mzee bin Sudi Allah kamweka, kaanzisha, kawa mwasisi wa African Association, kawa mwasisi wa TANU, yuko Uhuru 54, Uhuru unapatikana, Mzee bin Sudi yuhai. Na mwaka wa 72 alikuja Nimeri hapa, na mwalimu alimchukua kumtembeza, alimleta ofisi ya TANU pale Lumumba pale. Mzee alichaguliwa kusoma risala ya kumkaribisha Nimeri, alikuwa Mzee bin Sudi. Mwanaye Shukuru, mwanamke, ni umri wangu, tumesoma pamoja, mchezo wetu mmoja. Amenipa picha Mzee bin Sudi, ipo, kaona kila kitu. Mwingine ni Ibrahimu Hamisi, Suleiman Majisu, Ali Saidi Mpima, Zibe Kidasi, Raikes Kusi na Rawson Watts. Waislamu sita, wengineo watatu. Sasa utajua kwa nini waliokuja kuandika historia majina haya hayakuwepo.
Wanaanza 54 na Mwalimu Nyerere. Na hata hiyo 54 basi Mwalimu Nyerere kazuka. Mwalimu Nyerere hakuzuka. Hichi kitabu kina A Short History of Tanzania, kaandika Kimambo na Temu. Humu ndani ukisoma kitabu hiki ni kama manake ile historia mtu anaparaza. Profesa Kimambo hakwenda ndani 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 kama hivi ninavyokuhadithieni mimi. Sasa hatuwezi kumlaumu sengine kwa kutokujua, labda yeye manake anaona anapata, yuko chuo kikuu, historia na ambayo imeandikwa kuwa tano imeanzishwa mwaka 54, wasi wake hao hao. Sasa basi, kwa nini iwe hivi? Kwa nini iwe hivi? Mchukue mtu kama Profesa Harub Othman. Harub Othman, kilipotoka kitabu hiki mwaka wa 98, yeye alikisoma, na wiki ile ile kilipotoka gazeti la The East African walifanya serialization, yani walitafuta zile sehemu wanaziona wao wanazipenda, wakachapa wiki tatu mfululizo, The Life and Times of Abdul Wahid Sykes, The Untold Story of the Muslim Struggle Against British Colonialism. Kwa wiki tatu lile gazeti, samahani, nimechanganya, lilitoka toleo moja, sio wiki tatu. Wiki tatu ni makala nyingine, nitakuja kuieleza. Lile gazeti lilipotoka halikubaki hata nakala, lilisisimua watu sana, na kitabu kikawa tayari kishafika mjini. Na kuna mambo ambayo watu walikuwa hawayajui na ni ya msingi. Baada ya kuanzisha African Association mwaka wa 29, ikawa kwa kuwa zile siasa zimekamatwa na Waislamu, ikawa Waislamu hata wanapokuwa na petition zao wanapitishia kwenye chama kile kile, si chama chao. Ndo huambia watu mimi hii kusema serikali haina dini. Ili serikali iwe kweli haina dini, kuna kitu kimoja muhimu kiwepo. Isiwe watu wa dini moja ndio wanahodhi madaraka kwenye serikali yenyewe, serikali kuu yenyewe, kwenye bunge na vyombo vyote vya kuendesha nchi. Ikiwa watu wa dini moja wamehodhi nafasi zote, basi haiwezekani ikawa serikali haina dini. Wale waliokuwa wengi kwenye serikali, dini yao ndio itakuwa inaendesha serikali. Wala msiseme kama mimi nasema vipi au vipi, tizameni nyinyi wenyewe. Huu ni ukweli ambao uko wazi. Waislamu wameshika African Association, wakawa wao wanaendesha kama vile watu wengine hawapo katika ile chama kile. Mzee bin Sudi huyu kamwambia Kleist, hii haiwezekani bwana, tutakiharibu chama chetu, hiki chama chetu wote, tufungue chama kingine. Wakafungua Al Jamiatul Islamia fi Tanganyika mwaka 1933. Mwaka 1933.
Na chama hiki kikaegemezwa pamoja na African Association kupambana na Uingereza. Nilikuwa kwenye jopo la kuandika historia. Rais Magufuli alitaka iandikwe historia ya Tanzania nyingine. Basi siku moja mimi nimekaa nyumbani, nakumbuka ilikuwa siku ya Jumapili, kuna mtu mmoja anaitwa Magongo, nasikia ni mtu maarufu sana Mwanza, na katika viongozi wa Waislamu. Akanambia, akanipigia simu akasema, Mohamed, mimi umenisahau, lakini katika ujana wetu tulikuwa mara kwa mara kama hatukunywa chai pamoja alaruba mtu wa Mkunguni, basi tutakula lunch pamoja, kama ishakukumbuka. Akasema, bwana, nimesikia kuna jopo limekaa taasisi ya elimu wanaandika historia. Mimi nimempigia mkurugenzi mwenyewe simu nikamwambia katika hilo jopo Mohamed Said yupo? Akasema hapana, mimi simjui Mohamed Said. Akamwambia sasa mtaandikaje historia ya Tanzania? Jamani, msiseme kuwa mimi najipigia zubari langu, hapana. Mimi nasema leo, wamesema watu. Sasa nyinyi mtaandikaje historia ya Tanzania kama Mohamed Said hayupo? Huyu kasoma nyaraka, kaandika kitabu kizima kipo. Huyu mtu lazima muwe naye. Basi mimi siku ile ile nimepigwa simu, nikaambiwa Jumatatu niende pale taasisi ya elimu nikajiunge na wenzangu kama mmoja wa washiriki katika uandishi wa historia. Sasa ile miswada ilikuwa ishaandikwa pale, ilikuwa kama vile kupitishwa tu. Sasa imekuja hivi topic kwa Kiswahili unahitaji topic, mada. Kuna mada moja pale ya mchango wa dini katika kupigania uhuru wa Tanganyika. Sasa mimi natizama, wanasema dini zote zilipigania uhuru. Mimi nikasema, naomba, tulikuwa tunapangwa meza kama hii, huku na huku ni kundi moja, watu sita hivyo hivyo, na ilikuwa hall kama hii. Kama nikizungumza mimi wala situmii kipaza sauti, na kabati zingine kule wanasikia. Sasa lakini katika wale viongozi wetu walikuwa na kama wana mwongozo maalum wa kutuongoza sisi. Mimi nikamwambia kiongozi wangu, nasema hapana, katika uhuru hakuna, sio dini zetu dini zote zilipigania. Na tulikuwa na Hussein Bashir, sema sio dini zote zilipigania uhuru. Mimi naelewa waliopigania uhuru vyama vya dini ni Al Jamiatul Islamia. Tukaanza mzozo pale, anabisha. Nikamwambia bwana, mimi nakwambia kweli, kwa sababu katika hao walianzisha Al Jamiatul Islamia mimi wako babu zangu, yuko mzee bin Sudi pale, Ali Jumbe Kiro, mimi babu zangu wale ni watu mimi nawaona na nazaliwa mimi nawaona, ingawa wakati ule udogo sikujua hawa watu nini wamefanya kila nchi, lakini nimekuwa mtu mzima nafahamu michango yao, na makaburi yao hao utakuta pale Kisutu yapo pale. Kusema kuwa dini zote hapana. Mimi ninajua Sheikh Hassan bin Amiri akiuza kadi za tano msikitini. Sasa huwezi kusema kuwa kama wewe una taarifa labda kuna padri, mchungaji au fadha au nani alikuwa anaingia kanisani na makadi ya tano nauza, useme hapa tutaandika. Ikawa mgogoro, tunavutana sana, na ilikuwa Mimi nikizungumza au Mwalimu Hussein Bashir akizungumza, wale wenzetu wote wanasimama kusikiliza. Nikajua hawa hizi taarifa kwao ni ngeni, hawajui. Nakumbuka hata siku moja mwenzangu mmoja akatoa challenge akasema, Mohamed, hicho kitabu tunaweza kukipata? Nikamwambia hata sasa hivi. Wapi? Nikamwambia tumtume bodaboda hapo msikiti wa Mtambani. Na naam, kenda bodaboda kaja na kitabu hiki. Kaambia kisomeni. Nikamwambia huyu Hussein Bashir mara kwa mara mnampinga, kia anasema mnapinga. Hussein Bashir kaandika vitabu karibu 10 huyu. Ndio wao sasa masikio kama yanafunguka, huyu andika vitabu 10. Naambia huyu. Na siku ya pili Hussein Bashir kaja na vitabu vyake hivi. Ikawa sasa kama vile kuna msemo unasema chui, mtego umenasa chui. Hivi mwindaji mtego ukinasa chui anakwenda kuutegua? Hawezi kwenda kuutegua. Sasa haya ndio ikawa matatizo yetu. Lakini tukatoka pale tukaenda Kigeru Nyembe, endelea na historia. Na mkurugenzi akasema, jamani sikilizeni, hapa mlipo tuna watu katika vyombo vya usalama vinatufuatilia yote tunayoandika hapa na tunayojadili. Nikamwambia wala hilo si tatizo, kwa sababu kama historia ya TANU hiyo ambayo nataka tuandike, mimi nimeandika toka mwaka 98, ni maarufu, watu wengi wanaijua. Historia gani bwana? Nikamwambia historia hii, kadi namba 1 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kadi namba 2 Ali Kleist Sykes, kadi namba 3 Abdu Kleist Sykes, kadi namba 4 Waziri Dossa Azizi, kadi namba 5 Dennis Phombeah, Mnyasa huyu, wala sio Mtanganyika, Mnyasa. Kadi namba 6 Domo Okochi Budoi, Mluya huyu kutoka Kenya, wala si Mtanganyika. Na hawa walikuwa vile vile katika taa viongozi. Umeona yule ambaye ndio anatuongoza sisi anababaika. Naambia historia hii iliyokuwa humu inasema mwaka 50 yalikuja mapinduzi ndani ya taa na ukachaguliwa uongozi mpya, President Dr. Vedasto Kairuzi, Secretary Abdul Wahid Kleist Sykes, na kamati Sheikh Hassan bin Amir Mufti, Sheikh Abdallah Chaurembo, Stephen Mhando, John Rupia. Sasa wanakuwa hiyo historia kusikia. Na hawa, hii ni mwaka 50, na hii ilikuwa kamati ikapewa jina inaitwa Tanganyika African Association Political Subcommittee. Hii ndiyo iliyounda chama cha TANU. Nazidi kumchanganya kiongozi wangu, manake yeye hakutegemea kuwa atakutana na historia hii. Nasema mbona iko siku zote mimi nimeandika hii, labda kwa kuwa hao wenyewe wamekataa kwa hawaitaki. Lakini si kama hapa mimi nasema ni uongo, siwezi kusema ni uongo, lakini vile vile labda ila mlijui kitabu kilichotoka mabingwa wa historia ya Afrika ya Tanganyika, John Iliffe, Jonathan Glassman Na James Brennan wamefanya pitio, book review, na book review hii ikachapwa kwenye Cambridge Journal of African History. Sasa hapa mimi sitaki kusherehesha kwa sababu nyinyi ni walimu tena wanafunzi wa vyuo vikuu. Ninapoizungumza Cambridge Journal of African History au ninaposema journal, tena journal yenyewe inachapwa Uingereza, mnajua uzito wake. Nikasema si kama manake maneno ya propaganda. Nikasema kitabu hiki kimevunja hata historia iliyoandikwa na chuo cha Kivuko cha Sep cha Kivukoni, ambao wao wameandika historia tano. Ukisoma kile, ukija kusoma kitabu hiki, mbona kama mbingu na ardhi. Nauliza, kwa haya niliyokuhadithia hapa, kuna mtu anaweza kuandika Aisha, Mufti wa Tanganyika anauza kadi ndani ya msikiti? Siku zile hakuna kuchanganya dini na siasa, sio tatizo ilikuwa. Sasa nirudi kwa Profesa Ruth Hoffman aliposoma kitabu hiki, ile nakala ya kwanza ya mwaka 98 ya Kiingereza, ilimuathiri sana kichwa chake, kwa sababu yale aliyakuta mle yalimuumiza roho sana, na mengine yalimshtusha kuwa kuna mtu amesema Waislamu ndio walipigania uhuru wa nchi hii. Hili jambo lilikuwa halisemwi. Vile vile wametajwa hao Waislamu wenyewe waliopigania nchi. Ukaenda Tanga unakuta kina Mwalimu Kihere, Jembe, Hamisi Heri, Sheikh Abdalla Rashid Sembe. Ukienda Tabora kina Waikela unawakuta, unakuta kina Kiburuga, Fundi Muhindi. Kote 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 unapokwenda ni hao, ni hao, ni hao, ni hao. Wengine wamekuja, walikuja kweli kwenye harakati, lakini baadaye sana kabisa mambo yashawiva na historia haisomeshwi. Sasa yeye alikuwa jasiri, aliomba miadi na Mwalimu Nyerere kwenda kuzungumza naye kuhusu kitabu hiki, na akamwambia Mwalimu, kitabu cha Mohamed Said kuna vitabu viwili, lazima hivi na wewe useme upande wako. Kitabu kingine ni hiki hapa, Conflict and Harmony in Zanzibar. Hiki kitabu kinamweleza Mwalimu kwa namna nyingine ambayo watu hawajazoea. Kama kitabu hiki. Akamwambia vitabu hivi viwili Mwalimu ueleze na wewe, vimekupa nafasi na wewe kueleza ilikuwa vipi. Lakini Mwalimu alikuwa siku zile ndio nadhani anaanza kuumwa, hayupo katika hali ambayo anaweza kukaa akaandika. Lakini kurudisheni nyuma kidogo kuhusu Mwalimu kuandika maisha yake. Mwalimu hakutaka yeye iandikwe. Kuna kitabu siku zote wanakisahau, leo nimekileta watu wakione, kinaitwa The Making of Tanganyika. Hichi kitabu ameandika Judith Listowel, huyu mama wa Kiingereza huyu Judith Listowel.
Na mwenyeji wake hapa Dar es Salaam alipokuja mwaka 63 alikuwa Ali Sykes, na alifanya utafiti huyu mama kuandika historia ya TANU. Ndio kitabu cha kwanza. Ukitoa kitabu hiki kimechoka maskini, cha Saadani Abdu Kandoro. Hiki kitabu kimeandikwa mwaka wa 61, kina mambo mengi mengi sana hiki, lakini hakipatikani, kimechapwa mara moja tu, na kama unavyokiona kimechoka. Mimi huwa sikitoi hiki kwenye maktaba isipokuwa kwa jambo muhimu kama hili. Mwalimu hakutaka. Sasa Listowel akawa anaandika, akapata taarifa kuwa Listowel anaandika kwenye kitabu hiki maisha ya Mwalimu, na pakatokea sintofahamu baina yao. Mwalimu akimwambia Listowel, sitaki uandike maisha yangu. Sasa Mwalimu akasema nitengenezee kamati, mimi nitakuja kuzungumza, nyinyi mtaandika kitabu chenu. Lakini Mwalimu akafariki, hii kazi haikufanyika, na Profesa Arbuthnot akafariki. Lakini wale wapenzi wa Mwalimu wakaona lazima kitabu kitoke, tueleze upande mwingine. Ndiyo hichi kitabu Biography ya Mwalimu Nyerere ikaandikwa, na imeandikwa na watu watatu wakiongozwa na Profesa Issa Shivji, akiwepo Profesa Saida Yahya Othman na Ngwaza Kamata Doctor. Hichi kitabu ukikisoma, watu wengi wamekuja kuniomba kuwa nikifanyie pitio. Mimi nimesema siwezi kufanya pitio cha kitabu hiki kwa sababu nahisi si adabu kuwa hawa waliosomesha wawili walimu wangu mimi, Shivji na Profesa Saida, walimu wangu, mimi nilikuwa mwanafunzi, na walikuja kunihoji nyumbani kwangu mara tatu, mara mbili akiwepo Shivji, mara moja hakuwepo, na tulizungumza mengi, na wao walikuwa wanataka kujua zile siku za mwanzo za Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere alipofika Dar es Salaam, mtu alikuwa anamjua ni Joseph Kasella Bantu. Alikuwa akija kama anataka kulala asirudi Pugu, alikuwa analala nyumba ya Joseph Kasella Bantu Temeke. Kasella Bantu alikuwa zamani Waingereza walijenga, sijui kama nyinyi mmezikuta nyumba hizi, vibanda vidogo vidogo vile ndio waliona wazee wetu ndio staili yao. Na Kasella Bantu, Mwalimu Nyerere mwenyewe kama mmesikiza ile hotuba ya mwaka 85 wakati wanaaga, anasema mwalimu anasema mimi nilipelekwa kwa Abdu Sykes na Kasella Bantu. Wakati ule Abdu Sykes yeye alikuwa acting president wa TAA na vile vile secretary. Alimpeleka nyumbani kwake mtaa wa Agrey, siku zile kuita Stanley, mtaa wa Stanley na Sikukuu. Ni kisa kirefu, nitakushaurini mkitafuta hichi kitabu mkisome, mtaona mle. Lakini nilikuwa nawaambia ni kuwa mkutano wa uchaguzi wa mwaka 53 mwezi Aprili tarehe 17 ulifanyika Arnautoglo, na ulifanyika baada
Walimu wetu, walimu wetu,